Poa sana. Kila ambacho labda unaweza sikia tu wakati kama huu ni kwamba mimi miaka mingi iliyopita iliponea kidogo hivi tu, pia mimi nikuwe kwa street, lakini ilichukua kuamua kwamba nataka nikuwe angalau tofauti. So that's why najua wengi wenu sana hapo huwa tunapatana, si ndio? Mzee huyu hapa hivi huwa tunapatana na tunashughulikiana, na kuna siku nilikuwa namwambia saa hizi akijiona hivi na kwa njia moja ama nyingine, unasikia muscles zimegrow hivi, unaweza fanya kashughuli, unajituma, na at the end of the day tunataka tubadilishe ile dhana ya kwamba mzee mwenye anakaa kwa street generally si ati tunamchukulia kwamba kama ni mzee ambaye ni mwizi, mzee ambaye ni mbaya, mzee ambaye anatumika katika njia ambazo ni mbaya, si ndio? So hivyo ndio sababu, by the way, mimi husimamisha gari yangu tunapiga story na huyu mzee, sijui hebu simama, huyu ni rafiki yangu hii town, hata kwa sababu yeye ni mmoja wetu, yeye ni mwanadamu kama mimi, si ndio? Kwa hivyo nimesikia nimekuwa na tetesi na kila ambacho mimi nitasema kwamba unajua ugonjwa kama malaria, malaria ikiingia kwa mwili isipotolewa itakaa tu, if anything itagraduate ikuwe kitu ingine, ile yenye tunasema cerebral ama nini, yani mpaka to some extent unaweza ruka hata kichwa. Kwa hivyo mimi ile commitment ambayo ningependa kufanya, nataka niende niongee na Nabongo Dispensary na niongee na usimamizi wa AP line pale, kwa sababu pia tukisema tuongee na maneno ya general itakuwa ngumu, so that tuweze kupata mkataba, tuweze kupata makubaliano pamoja na serikali ya hapa, tuone jinsi ambavyo unaweza ingia pale Nabongo, sababu hawezi itanisha ugonjwa, si ndio? Si ni ukweli? Unaposikia mgonjwa, si inamaanisha tu lala mahali ambapo mbu zilikushambulia zikakunywa damu na kidogo kidogo zikakupatia ugonjwa wa malaria. So my intention yangu leo ni kwamba baada ya kuongea na nyinyi hivi, nitaongea na rafiki yangu ambaye anasimamia hiyo zahanati ya Nabongo, alafu pia na pale AP, alafu nikiweza na najua nitapata ile upenyezo, ili iwezekane kwamba ukionekana tu pale Nabongo useme kwamba wewe ni wa Masingo ama wewe ni kutoka kwa street for now, uweze kupata matibabu. Sini hiyo ni sini sawa? Kwa sababu unajua ni vizuri tuweze kuaidiana vitu ambavyo vitawezekana, si ndio?
Wewe tunajua inaweza kuwa sure juu wewe ni mtu kichele.
Asante. Asante, nashukuru sana. Alafu sasa kitu ya mwisho, juu nataka niende nikae, alafu nisiwaweke sana. Majamaa, si mmesikia nikiwaambia Fadhe alikufa nikiwa miaka 2. Babangu alikufa nikiwa miaka 2. Na ikabakia hivi kidogo hivi mimi nikuje kaa kwa street. Mahali penye mimi naitanga home, ukisikia wale ambao watu wenye wananipata kwa social media, mimi nimeishi na familia zaidi ya 20. Unasikia? Nimeishi, unasikia unaenda unaishi huku kinaumana, unatoka hapo unaenda unaishi. Nimeishi mpaka na walimu wangu karibu wote wa primary school. High school, nikikuwa high school nikisoma na shama hapa, watu ambao walikuwa wanakuja kuniona shule hata si mzazi ama si sister yangu, ni wale walimu ambao walikuwa wamenifunza kule nyuma. Kwa hivyo nini ambaye mimi najaribu kusema? Unaona leo hivi ukiweza amua kwamba unataka ubadilishe conversation, yani unataka ubadilishe jinsi ambavyo vitu zimekuendea. Imagine unaweza. Unajua hivyo kweli? Kuna vile unaweza anza kidogo sana, lakini kwa njia ambayo utaweza kuwezeshwa, ile kidogo tu yenye huu unasema huyu sana niambia leo sikupiga job, sikupata mzigo ya kubebea mtu. Unaweza hata beba hiyo mzigo, unabeba, unakula kidogo, unaweka ingine. Sababu kila ambacho hao viongozi hawajakuambia ni kwamba tunaweza saidia tu kwa kiwango fulani, lakini hatutasaidia kila kitu. Si ni ukweli majamaa? Ama nadanganya? So ile ya kusaidia kila kitu itachukua wewe mwenyewe. Si ni ukweli majamaa? So ile ya kusaidia wewe kabisa ili utoke kwa ile hali yenye uko saa hii, ili utoke kwa ile msee amesema hapa nataka hata rent nyumba na rafiki yake. Ninajua vizuri kabisa ile itakuja tu wakati wewe mwenyewe utakuwa umeamua kwamba nataka wakati nikibeba mzigo hivi, nikipata mbao na kula 10 naweka 10. Nikibeba mzigo by the end of the day nimepata so ninatumia finje naeka finje, and then by the end of it all najua unaweza badilisha maisha yako, because nimejaribu na kuna vile hata kama ilikuwa ngumu.
Lakini mazee nakwambia saa hii vitu saa ziko vile nitaka zikue, lakini zimebadilika kidogo, ndio sababu hata juzi walinipigia kura kama senator kule Vihiga. Kidogo tu hivi niapishwa, lakini ikakosea kura kidogo. Na hii 27 najua hata nyinyi wengine wenu mtanipigia kura, si ndio? Kwa hivyo bao finje, so mi huwa nampatia wakati mwingine ananiambia, namwambia mazee leo sina, labda wacha tujaribu kesho. Kwa hivyo ile hali kubwa kabisa yenye wewe mwenyewe unaweza kujisaidia na ujisaidie kabisa ni wewe kutana around na kusema kwamba ile kidogo unapata, because mimi najua huwa mnapiga shughuli na kwa njia nyingine huwa unapata hata kama ni so mbili, tao moja nini, hiyo ndio unaweza anza tu tuanze conversation, na ile conversation yenye itakuwa nayo next nitawafunza jinsi ambavyo tunaweza fanya biashara ndogo ndogo ili tuweze kuzalisha ile kidogo yenye tuko nayo, si ndivyo majamaa? Iko sawa?
Kabisa kabisa.
Daga na home ni huko Vihiga, huwa napiga wera hapa town, si ndio?
Yes.